Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mada ya Rigathi Gachagua kwenda nyumbani. Mr. Speaker, ukiona Kenya ya sahii na Kenya ya kitambo, ukisoma historia ya Kenya vizuri, kuna tofauti kubwa sana. Sahii unaweza kuwa na 1,000 huwezi fanya nao kitu kama shopping. Inaweza kuambia penye Kenya sahii imefika. Kitambo kama ulikuwa na shilingi 1, uende nao sport, wewe ndio una spoil watu kwa hiyo sport. Watu wote wako nyuma yako. You score na ile quantity. Sasa hii hata ukiwa na 1000, Mr. Speaker, wewe huna kitu. Inakwambia penye Kenya sasa hii imefika, tutazidi kuumia zaidi. Nikienda kwa mada ya Rigathi Gachagua. Uko na? Ukienda kwa mada ya Rigathi Gachagua, MPs wenye saa hizi tuko nao, Mr. Speaker, ni wale MPs wanafanya kazi kwa tumbo yao na familia yao.
Kama Gachagua.
Unapata wale MPs ukiona vizuri walikuwa wanapewa 300,000 wanavote Gachagua aende nyumbani. 300,000 Gachagua aende nyumbani. Inamaanisha wale wenye walikuwa pale saa hizi wanafanya kazi wapi? Kwa interest yao, hawafanyi wananchi kazi. Mr. Speaker, ukiona vizuri saa hii sasa venye tumefika, Mr. Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president anataka kupelekwa kwa Senate. Kama wale senators,
Member, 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 member.
Asante sana Mr. Speaker. Point of order ama to interject. Kwa bunge hatupendi misinformation. Huyu amesema vizuri.
si huyu, mimi si huyu.
Haya, mwanabunge mwenzangu amesema wale walipewa wabunge kwa parliament walipewa 300,000 wa impeach Gachagua. Atuambie ukweli ya hii maneno hapa, tujue, wanabunge wajue, wakuwe na ukweli.
Hiyo ndio swali ya pili.
Hiyo hiyo.
Asante sana mwana members. Ndugu yangu amesema vizuri sana, wabunge walikula hongo. Tunaomba aseme ukweli, wale wabunge walikula hongo ni wakina nani? Tunataka waheshimu wabunge wetu wa Kenya na kazi ambayo mzuri walifanya. Thank you.
Haya, asante sana member.
Kidogo kabla ongee. Member, member, member. Member, kwa bunge kila mtu ako na maoni yake kiyeye. Wewe uko tu sawa. Huu ni maoni yake alifanya nini? Alita which means maybe anajua wenye. So time ni nayo. Watu wengine wanataka kuongea.
Asante sana Mr. Speaker for the protection. Member, naweza kuambia kama wewe ni mtu wa history vizuri, hata ukisikia jinsi ambao kina Babu Owino alikuwa anaongea, anasema ye anajua kenye anafaa anafanya. Ikifika wakati yenye wabunge wamepata kitu kidogo, wanakimbilia kufanya yes kwa kitu yenye haifai, na kama ni kitu inaumiza wananchi, hawezi enda pale kutetea wananchi. So member, unafaa ujue wale wabunge wote juu ya pesa 200 of them walifika pale wachukue pesa. So Kenya iko, Mr. Speaker, mimi nasema hivi, wacha kufika kama ni Rigathi Gachagua, ikifika wakati ya Rigathi Gachagua, hiyo kelele haitakusaidia.
Huyu jamaa ako sawa bwana.
Kelele haitakusaidia.
Kwani yako ndio
Kelele haitakusaidia. Nadhani mimi tunaongea. Wakati sasa huyu Gachagua deputy president anataka pelekwe nyumbani. Sasa mnasema aje? Hiyo ni tribalism. Kama kwenu hakuna tribalism, ndio maana hamna kazi huko kwenu. Ndio maana umekuja hii Jacaranda bado huna kazi. Kama mimi tu. Hata wewe huna kazi. Kwani wewe uko na kazi?
Ndio.
So hii tribalism yenye mnasema watu wa Central tribalism, hii tribalism ndio imefanya wameendelea.
Kama 1 minute.
Wewe unakuja hapa Nairobi unaishi kwa nyumba yao. Every end month ukilipa rent, Njoki, Kamau, hizo jamii zinatoka.
Lakini si Kikuyu pia ameuza shamba yake ya nyumbani.
So wakati unakuja hapa kama ni tribalism, Ruto ni tribalism number 1. William Samoei Ruto ndio tribalism number 1. So Gachagua isifike point yenye mnasema Gachagua ndio solution.
Sawa. Malizia kama.
Kufika hadi hapo, mimi naambia wana Senate, Tafadhali, kuimpeach Gachagua si solution.
Solution kubwa sana.
Kuimpeach Gachagua haitapunguza unga, hautapunguza uchumi. Ule mwenye ataletwa bado tunatumia tu pesa yetu, tax yetu kumlipa. So wakati unakuja hapa, wewe unasema Gachagua ikiimpeachiwa, wewe utanunua kile kitu the same.
Number 4.
Ukiwa hapo kuna furaha yako juu ya Gachagua.
Gachagua aende nyumbani.
Na what if Gachagua akienda, wewe unaweza kuwa deputy?
Taenda.
Wewe unaweza kuwa deputy?
Mwingine akuwe, mwingine atakuwa. Mwingine atakuwa.
Bwana, hakuna penye Gachagua anaenda.
Kindiki atakuwa.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Gachagua aende.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Aende.
Akienda wewe unaenda. Gachagua to maintain the position. Gachagua ata maintain. Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Kwani huyu ni mtoto unamwambia Gachagua asiende? Huyu ni mtu mzima oya oya, tukua na order bwana.
Rigathi Gachagua. Hiyo kelele haitakusaidia.
Kudanganya.
Kelele haitakusaidia.
Anadanganya.
Kelele haitakusaidia. Nadhani mimi tunaongea. Wakati sasa huyu Gachagua deputy president anataka pelekwe nyumbani. Sasa mnasema aje? Hiyo ni tribalism. Kama kwenu hakuna tribalism, ndio maana hamna kazi huko kwenu.
Uko na kazi.
Ndio maana umekuja hii Jacaranda bado huna kazi. Kama mimi tu.
Sema wewe.
Hata wewe huna kazi. Kwani wewe uko na kazi?
Ndio.
So, hii tribalism yenye mnasema watu wa Central tribalism. Hii tribalism ndio imefanya wameendelea.
Kama 1 minute.
Wewe unakuja hapa Nairobi unaishi kwa nyumba yao. Every end month ukilipa rent Njoki, Kamau, hizo jamii zinatoka.
Lakini si Kikuyu pia ameuza shamba yake ya nyumbani.
So wakati unakuja hapa kama ni tribalism, Ruto ni tribalism number 1. William Samoei Ruto ndio tribalism number 1. So Gachagua isifike point yenye mnasema Gachagua ndio solution.
Sawa.
Kufika hadi hapo, mimi naambia wana Senate, tafadhali kuimpeach Gachagua si solution.
Solution kubwa sana.
Kuimpeach Gachagua haitapunguza unga, hautapunguza uchumi. Ule mwenye ataletwa bado tunatumia tu pesa yetu, tax yetu kumlipa. So wakati unakuja hapa, wewe unasema Gachagua ikiimpeachiwa, wewe utanunua kile kitu the same.
Number 4.
Ukiwa hapo kuna furaha yako juu ya Gachagua.
Gachagua aende nyumbani.
Na what if Gachagua akienda, wewe unaweza kuwa deputy?
Taenda.
Wewe unaweza kuwa deputy?
Mwingine akuwe, mwingine atakuwa. Mwingine atakuwa.
Bwana, hakuna penye Gachagua anaenda.
Kindiki atakuwa.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Gachagua aende.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Aende.
Akienda wewe unaenda. Gachagua to maintain the position. Gachagua ata maintain. Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Wewe.
Kwani huyu ni mtoto unamwambia Gachagua asiende? Huyu ni mtu mzima oya oya, tukua na order bwana.
Order.